Wanaume wenye sauti nzito basi hupelekea zaidi kuwa na kiwango kidogo cha mbegu za kiume. Yes, JuaHili. Kwa kawaida kuna nadharia ambayo inaonyesha kwamba mpenzi ambaye mwenye sauti nzito, mwenye sauti nene ambayo inawavutia wanawake wengi sana, basi mpenzi wako huyu kwa kawaida inaaminika kwamba ndio mwanaume ambaye amekamilika, mwanaume ambaye anavutia zaidi katika kuwa na sifa zote za kiume. Lakini utafiti wa mwaka 2012, ambao huu utafiti ulikuja kufanywa na Bwana Legg Simon, mwanabiolojia wa maendeleo kutoka chuo kikuu cha Western Australia, alikuja na mapinduzi haya kwa kusema kwamba kwa kawaida homoni za kiume zinapozalishwa na mwili unapoendelea kufanya kazi na kuchakata katika kumweka mwanaume sasa, kumweka sawa, kubalansi zile homoni za kiume, inaonekana kwamba mchakato huu unapofanyika, uwekezaji mkubwa sana unapoenda katika upande wa sauti, basi unaweza kuathiri upande wa manii, upande wa mbegu za kiume. Hivyo mbegu za kiume zinaweza zikaathiriwa katika uzalishaji na kuwa na kiwango kidogo zaidi, kwa sababu homoni zimezalishwa zaidi katika upande mwingine, kuwa na sauti nzito, kuwa na sifa nyingine. Kwa hiyo balance inakuwa haiko sawa katika upande mwingine. Utafiti ulionyesha hivyo, na utafiti huu ulipofanyika ulionyesha kwamba wale wanaume ambao walikuwa na sauti nzito walionyeshwa kuwa na kiasi kidogo sana cha mbegu za kiume kuliko wale wanaume wenye sauti nyembamba. Utafiti ulifanywa hivyo na nadharia hii ilikuja kuonyesha kwamba homoni zinavyobalansi kupeleka matokeo upande huu, basi inazidiwa upande mwingine. Hivyo ndivyo utafiti ulivyofanyika mwaka 2012 kutoka kwa huyu mwongoza utafiti Bwana Lenk Simon, mwanabiolojia wa maendeleo kutoka chuo kikuu cha Western Australia. Naam, hebu niandikie kwenye comment hapo chini, niambie hii tafiti ikoje kwa upande wako, unaionaje? Je, wewe una sauti nzito? Na unaonaje kiwango chako cha mbegu kikoje? Lakini je, wewe una sauti nyembamba? Kiwango kikoje? Kama ni mwanaume unaweza ukapata picha. Hebu niandikie kwenye comment hapo chini. Lakini pia hatujajua kiwango hichi cha mbegu kinapimwaje. Kinapimwa kutokana na ule mzigo unapotoka mle ndani, kiwango au wingi wa ile manii inapotoka pale. Hatujajua hapo zaidi, lakini tuandikie kwenye comment hapo chini, unaonaje mazingira yakoje? Inawezekana ikawa ngumu sana kufanya uchunguzi kwa sababu utakuwa hauna reference, hauna sehemu ya kufananishia, lakini hebu niandikie tu maoni yako kwa ambavyo wewe unaona wenye sauti nene na wenye sauti nyembamba uzalishaji wao wa mbegu ukoje? Niandikie kwenye comment hapo chini. Naitwa Chuma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.